Guys, popote ulipo natamani uangalie video hii hapo mwanzo mwisho. Bana, usitoke hapo hapo ulipo. Moja ya kitu ambacho kimesababisha mimi nikuletee video hii hapa ni kulingana na namna inavyo trend kwenye mitandao ya kijamii huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na sio tu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia nchini Burundi imekuwa gumzo. Tukiachana na nchi Burundi, tunakuja Tanzania na tunakuja Rwanda. Hii ni moja ya video ambayo inaongoza kwa sasa hivi kuangaliwa na watu wengi huko mjini TikTok kulingana na kitendo hiki ambacho kijana huyu amekifanya. Ni kijana ambaye alikuwa na familia kama unavyoona hapo kwenye video, alikuwa na mke na alikuwa na watoto. Kijana huyu aliwahi kuoa tena ndoa takatifu, as you look at here on the video. Bana, wanapokuambia dunia kuna mambo mengi na kuna vitu ambavyo hatutaki kufanya kama sisi watoto wa kiume. Unapoona mwanaume yoyote ambaye anakaa mbele ya kioo na kuanza kujipodoa, oya, ogopa, achana naye kabisa. Kama alikuwa ni rafiki yako, jaribu kumshauri aachane na masuala ya makeup, kujipodoa podoa. Unajua mimi sijakataza kujipodoa, amna. Kuna ile unaweza kujipodoa upo kazini, for instance for artist of music na artist wa maigizo wa movie, yeah, wanaruhusiwa kujipodoa, lakini wanakuwa hapo kazini. Lakini mwanaume hauendi kazini, haufanye kitu chochote, unakaa mbele ya kioo unajiangalia takriban masaa dakika 30, basi wewe utakuwa sio mwanaume, basi chembe chembe za kike zimeshaanza kuingia. So right, isipo huko. Huyu jamaa ni jamaa kutokea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kabila ambalo linajulikana kama Wafuliru, kama ye mwenyewe anavyolitaja hapo. Video ipo hapo, mimi nitakuwekea usikilize namna gani alivyokuwa anaongea ye mwenyewe, nisimuongelee kwa kuwa yeye ana mdomo wake. Kwa jina anajulikana kama jina Zuchu. Ndo anavyojiita siku hizi. Kuna wanaume mpaka wanajiita Zuchu, au sio bana? Jamaa huyu ni mwanaume mwenzetu kabisa aliyekuwa amekamilika mpaka akapata watoto, lakini mwisho wa siku anakuwa ni shoga. Tunafahamu kuona mashoga ni wale ambao wanaoingiliwa kinyume na maumbile, lakini wale ambao wanaoingiliana kinyume na maumbile bana, sijui tunawahitaji, lakini kiujumla wanaitwa ni mashoga. Wale ndo ambao watakaochomwa moto. Mwenyezi Mungu anawajua, Mwenyezi Mungu anawaona, au sio? Yeyote ambaye anaingilia mwanaume mwenzake nyuma ya maumbile, basi yeye naye yupo miongoni mwa mashoga, au sio? Dondosha komenti yako hapo chini kwa hiki ambacho kinaendelea kwa huyu kijana. Video hiyo hapo ambayo nimekuwekea, itazame mwanzo mwisho. Zuchu wa Kongo wa DRC. Au sio? Mr. Brothers my name, na hii hapa ni Varado Online TV. Endelea kufuatilia hapo.
Hello guys, my name is Zuchu. Zuchu, mwanamke wa Kifulero, mwanamke wa Kikongomani, anakuwa anajikubali, anajiamini. Ona sura. Abanyere bekifuriru bababija, abanyere bekifuriru bababija bamusikama. Telo leno hii ya kazi. Eh? Ezuchu kweli, we Zuchu huyu kweli. Nanga nani nilimwisha. Ebashija bani bekifuriru mukizindangiza muna munakizinda msa mtakizi yuvo kioba mukizi yuvo kumwasikama murino mnyere mwisha ngolanga yangwa, ngolanga yangwa lole pete ngolanga yangwa dada horo numyambala mahoro. Mnyere we kifuriru, mnyere we kifuriru, mnyere we kifuriru tubabija abafuriru bababija abanyere bekifuriru baba nizulu ngana Mnyarwanda baba nehisura hininini. Mfulero hawezi kuwa na sura ya kabambi. Mfulero anakuwa na kasura kadogo kakunyoroka. Ndio maana tunakuwa tunajikubali, tunajiamini, busura wetu bunakuwa bwa kunyoroka. Angalia kasura, kasura kazuri. Zuchu.